Mimi nimeachika.
Kwa nini?
Sijajua. Bado sijaelewa.
Ndo haya sasa mambo yanipe mkono. Mimi uniwezi kichawi, uniwezi kiserikali, uniwezi kivyovyote, yani kipesa nini. Unabisha nipe mkono.
Unabisha?
Nipe mkono.
Shindane.
Shindane sasa tuoneshane umwamba. Dogo kabaki anashangaa tu.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita
Kiba yuko wapi? Haonekani Kiba. Wenzake wanafanya figisu huko, yeye kimya tu Kiba.
Yule sio mzee wa figisu mzee. Kitambo sana yani.
Mwanamuziki kama Alikiba anakuwa kimya kimya, utapotea mzee.
Hawezi kupotea. Hawezi kupotea hata kidogo.
Alikiba?
Yeah.
Acha mambo yako bwana.
Sisi nakwambia babu.
Alikiba hawezi kupotea?
Hata kidogo yani. Yaani mimi sijamuona bado, sijamuona mtu wa kumpoteza Kiba.
Wakina Tembo si hao, wakina Mondi?
Hao unajua kuna msanii ambaye anajijua kwamba mimi nikifanya kitu fulani dakika 0 tu kipo juu. Afu lazima waachie watoto kidogo watambe tambe. Ndio maana Kiba akiona wasanii wametoa toa nyimbo nini anawaacha, anajua kabisa huu wakati wao waache kwanza wapige kazi madogo. Alafu sasa akija akitoa yeye cha kwake, lazima kwanza kuna wasanii watatembelea kiki. Wataanza bwana Kiba katoa nyimbo, ngoja na mimi nitoe. Alafu utasikia sasa kwenye ma television nini, bwana msanii fulani bwana kafanya kitu hiki hiki na hiki. Si ndio kama nani huyu juzi hapa Hapana, Shilole.
Tembo.
Alikuwa anamzungumzia Kiba sijui kwa vibaya, sijui nini, sijui mambo gani, sijui wametoana toana maneno huko. Kiba kakaa kabidi amsikilizie kwanza. Bwana vipi mtu huyu? Watu wanaanza kumhoji, vipi? Mambo ya mbona tuelewi? Ambia huyu kwanza mimi kwenye shughuli yangu mimi sikumwalika.
Diamond anafanya kiki. Kwa nini Alikiba sio mtu wa kiki?
Yule anauamini mziki wake. Yule anauamini mziki wake.
Alikiba.
Yeah, yani Afanye kiki.
kiki afanye?
Sije kumsikia Kiba mimi sijui kabla ya nyimbo mara akafanya kitu hiki, kabla ya nyimbo mara akafanya kitu hiki, mara huyu sijui anatembea na nani, sijui mara huyu anatembea na nani, huyu mara sijui kamtuka na nani, mara huyu sijui nipe mkono, sijui mara huyu nini, mambo hayo ndo nini. Kumbe watu wanataka kutoa nyimbo bwana, ashajiandaa huku.
Nipe mkono tushindane.
Nipe mkono tushindane. Sasa mambo hayo ya nini? Sasa mambo Uswahili afiki yangu mnapeana kwenye nani afiki yangu mambo gani haya? Inakuwa ukamu mambo kama yale pale.
Sema kwamba Alikiba kuto kufanya kiki kama anapotea hivi Alikiba.
Hapana. Yule anauamini mziki wake mzee. Yule anauamini mziki wake.
Alikiba.
Yeah.
Sasa mziki wake Alikiba unafika wapi? Mbona mashabiki wanasema hawaoni mziki wa Alikiba unafika level gani?
Sasa huyo anakuambia haoni, muulize kwanza ana smartphone. Inabidi kwanza umuulize, we una smartphone? Mziki uoni? Yaani pengine hata umeme kwake hana. Alafu anakuambia mziki wa Kiba mimi siuoni. Utauona wapi? Huna TV kwako. Huna kingamuzi chochote kitakachokuonyesha kwamba bwana dunia inazunguka hivi sasa hivi ipo hivi. Wewe upo upo tu. Hata kiswaswadu chenyewe sijui kama unacho. Sukari unaenda kuomba kwa jirani. Maisha yamekupiga. Alafu unasema oh, mimi sioni Kiba anafika wapi? Atafika wapi sasa? Kwa muonekano huo utamuona wapi? Smartphone inabidi uwe kwanza na mzigo wote upo kiganjani hapa sasa hivi. Yaani kwamba bwana Kiba leo kafanya kitu fulani, inabidi uangalie kweli. Unaangalia kweli. Lakini sasa mtu anakuwa hana hata smartphone alafu anakuambia bwana mimi sioni Kiba kafika wapi. Huyo namuelewa huyo.
Alikiba napenda sana kuficha mambo yake. Inakuwaje msanii mkubwa kama Alikiba unajiita king, alafu napenda kuficha ficha mambo yako? Inakuwaje? Alikiba unapenda kuficha vitu vyako, inakuwaje hii?
Hiyo ni maisha yake binafsi ambayo amejiwekea mwenyewe. Yaani
Wewe vitu vyako unaficha?
Mimi kuna baadhi ya vitu navificha ndio. Siwezi kuvionesha.
Kabisa.
Siwezi kuvionesha, yani nikae hapa nianze kutamba sijui nini mimi Hauwezi kujua mzee. Nikiwa na njaa hapa huwezi kujua naficha.
Ndio tabia za Alikiba hizi.
Naficha. Yaani mtu ukiwa huna hela unaficha ili mtu usiku umepata hela ajui kama una hela au huna. Yaani kila kitu unaficha. Huyu vipi huyu? Mbona simuoni kuwa na hela, simuoni kuwa na matumizi nini, lakini muda wote upo happy. Ana nini huyu?
Unaficha. Na mtu anakuwa hawezi kujua matatizo yako ni yapi. Siku huna hela hajui. Siku unayo hajui. Wewe anakuona tu upo wapi muda wote.
Ndio tabia za Alikiba hizo.
Ah, hizo ndo tabia zake mzee.
Yaani Alikiba hataki mambo mengi kabisa yani. Jamaa kimya kimya tu anafanya mambo yake kimya kimya.
Unasikia? Yaani mfano kama wasanii wengine, yaani bila kufanya hivyo vitu hawawezi kuonekana. Kwanza mimi naona wasanii wengine kama washamba yani. Wewe una vitu fulani eti unaanza kuvionesha onesha sijui nini. Mziki kuimba uwezi. Basi kwenye mziki haya sasa umeenda kuimba kwenye mavideo sijui magari kibao, sijui majumba mazuri, sijui mademu wakali, sijui nini, ule ushamba. Ule ushamba mimi ndo ninavyoona yani.
Wewe msanii kuweka wazi mambo yako ni ushamba.
Ushamba ule kabisa yani.
Si lazima mashabiki zako wajue.
Ah, mashabiki zako watajua tu. Mbona mimi najua?
Alikiba akipita hapo tamfahamu, Alikiba akipita hapa pap, Alikiba huyu hapo tamfahamu.
Yaani akipita hivi.
Alikiba akipita hapa kwa mguu.
Ah, mimi namfahamu.
Wewe utamjuaje Alikiba?
Namjua. Jua.
Utamjuaje Alikiba ana cheni?
Namjua mzee.
Alikiba akipita hapa huwezi kumfahamu kwa sababu hana mapete, hana cheni. Alikiba akipita hapa watu
Namjua kwa sababu gani? Alikiba amepita hapa kwa sababu Alikiba yupo tofauti na watu wote. Alikiba akipita unajua huyu mtu mbona tofauti. Hata kama kajivesha vesha madude ya ajabu ajabu yani asijulikane, lakini mimi namjua kutokana na muonekano wake alivyo, jinsi alivyo mwili wake. Mimi nishamsoma sasa hivi kila
Alikiba.
Namjua ni kindaki ndaki yani.
Sema Alikiba kapoa saizi mwanangu.
Oya mzee, Kiba hajapoa. Wewe kwanza umesikia ile goma hapo lilotoka?
Ngoma gani?
Hainogi. Simba bila Yanga hainogi. Chepuko bila danga hainogi.
Alikiba anaimba nyimbo sasa za michepuko bila danga.
Si ndo yani ule pale ameona mdogo wake, hata kumsupport mdogo wake, ile nyimbo sio ya kwake. Kamsupport mdogo wake, bwana Blasa njoo hapa nikuweke hapa kwenye.
Sema Alikiba anaimba sana na wasanii wa nyumbani. Alikiba anaimba sana na wadogo zake. Yaani Alikiba hataki kupanua muziki wake. Kwa nini? Kwa nini Alikiba hapanui muziki wake?
Kwanza unatakiwa usapoti cha nyumbani. Nyumbani kwanza hapa kwanza unatakiwa kwanza yani unajua unatakiwa kwanza ujenge cha nyumbani. Jenga nyumbani afu ukajenge sehemu nyingine. Sio unajenga tu sehemu nyingine afu nyumbani huko hujajenga. Unakuwa huo so nani so Afrika. Tulouzoea yani.
Unatamani kuona Alikiba anaingilia kwenye bifu la Diamond na Harmonize?
Hapana, hawaachie tu wenyewe yani wapambane wenyewe. Yani mimi ninachofurahi sasa hivi ni kitu kimoja kwamba zamani tulikuwa Alikiba alikuwa akiongea kwamba bwana kuna kitu fulani na kitu fulani. Yaani msanii anaonekana kwenye kamera hapa anaongea kwamba bwana mimi nasaidia watu nini nini, lakini nyuma ya kamera kumbe kuna vitu fulani anavifanya kule. Umeona? Lakini hapa akija kwenye media nini anatamba tamba sana. Sasa Alikiba alikuwa anaongea, watu zamani walikuwa wanamuona ah, huyu kaishiwa, hana kitu, muongo. Lakini sasa hivi ninachofurahi kwamba yule yule yuko nyumbani kwao, sasa hivi katoka kule nyumbani kahama, yupo nje huku anajitegemea mwenyewe, anayaongea yale sasa alikuwa anatokea. Kiba alikuwa ameyaongea, sijui maswala kuni na unaniibia penseli, alafu wewe ulioniibia unanisaidia kutafuta. Yaani umeiba, unajua kabisa mimi nishaiba na huyu hawezi kuiona. Unanisaidia kutafuta penseli hiyo.
Penseli.
Ndo haya sasa mambo yanipe mkono. Mimi uniwezi kichawi, uniwezi kiserikali, uniwezi kivyovyote, yani kipesa nini. Unabisha nipe mkono.
Unabisha?
Nipe mkono.
Shindane.
Shindane sasa tuoneshane umwamba. Dogo kabaki anashangaa tu.
Dogo kapigwa butwa.
Oya mzee, mimi namkubali sana Kiba, ni respect.
Lakini Alikiba angetia neno hapa. Alikiba angetia neno hapa, washauri vijana.
Mimi sitaki hata neno hata moja. Vile vile awaache. Wapambane wenyewe, baba na mtoto wapambane wenyewe. Mtamalizana wenyewe. Naambia wanakwambia Waswahili wanakwambia ndugu akigombana, wewe chukua jembe ukalime.
Nenda shamba.
Nenda shamba huko mzee. Alafu ukirudi hawezi kupigana hao. Wewe ukirudi unakuta mambo yameweka wenyewe sawa. Maana ukiingilia ugomvi ule pale unakuja kuonekana wewe mbaya, afu ndugu wameshapatana. Unaonekana wewe mbaya.
Kwa hiyo Alikiba anyamaze kabisa, asimkosoe Harmonize wala asimkosoe Diamond.
Oya mzee, yani aache kama alivyo, yani kama kijatokea kitu vile, yeye endeshe muziki wake kama anavyoenda ndo vile vile yani. Mimi Mimi ninachomkubali Kiba hapendi kiki. Na ukimzungumzia tu masuala ya kiki, anakukwepa, anakuambia oya, tuendelee na masuala mengine. Tuachane nalo ile jambo hili. Alipo katika uwezo wangu. Namkubali sana.
Mimi nimeachika.
Kwa nini?
Sijajua. Bado sijaelewa.
Ndo haya sasa mambo yanipe mkono. Mimi uniwezi kichawi, uniwezi kiserikali, uniwezi kivyovyote, yani kipesa nini. Unabisha nipe mkono.
Unabisha?
Nipe mkono.
Shindane.
Shindane sasa tuoneshane umwamba. Dogo kabaki anashangaa tu.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.